Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Let's talk about Dem wa Facebook. Dem wa Facebook ametoka tu ushago but amekuja Nairobi. Ni yule mwenye sai ana inherit a many many things. Si mansion, si magari, si whatever yenye hajatuonyesha online, but we congratulations my sister from grass to the grace. May God bless even us also. Please do not forget to subscribe, like, comment and share.
Hey.
Hakika we ni Mungu
Nimesema tumetoka Januari tumefika Disemba na bado tunaingia mwaka mpya na baraka.
unatawala dunia vyombo makuu umeyatenda.
Hizo mikono ziende juu.
We wadaku, so mmenitukana ati Dem wa Facebook, oh, ende uone mansion yake. Mimi najua kukushinda. I know better than you. Na mimi ndio nilimarket hiyo nyumba, ndio muende muone, na mlienda mkaona. Ukweli uongo? True or false? So nikiongea kitu kwa Dem wa Facebook, story za nyumba mimi ndio niliongea, naenda kwa bedsitter. Nilikuwa nataka muende muone hiyo bedsitter, muende mshuhudie hiyo bedsitter. Sikukuwa hapa mjinga mama, nimekuja kuclarify. Sikukuwa mjinga nikisema Dem wa Facebook. Dem wa Facebook sahii ako na kabibi, ako ujauzito. Lazima atoke kwa hiyo nyumba yenye hako naende kwa nyumba nyingine. Tena mimi naweza kuambia hiyo nyumba ni rental ama hiyo nyumba ni yake. So nikiwapea udaku, relax. Nilikwambia kama mama, ulienda dukani na ukanunua simu ya pesa mingi sana. Unanunua simu more than 5, 10K. Uko hapo tu kwa comment section, use your phone wisely. Tumia simu yako. Mimi hii simu yangu nilinunua pesa mingi sana. Hii simu yenye ninatumia hii ni pesa mingi sana mama. Na hii simu tangu ninunue ilirudisha pesa zake zenye nilinunulia. Ilirudisha. I told you, saa hii kuna time ya udaku yenye naongea tu udaku na kuna time ya marketing. Hizo ni vitu mbili tofauti. Dem wa Facebook nilikuwa na marketia ile nyumba. Ndio pia mtu mwingine aone hiyo nyumba kama Dem wa Facebook aulize ni pesa ngapi, aende pia anunue. Hiyo ndio inaitwanga marketing. So nikisema one bedroom ama bed sitter unakuja una catch. My dear, pressure social media wachana nayo. Kuwa team views na ukuwe team watchery na uende ukiendanga. Dem wa Facebook wakati ako na mimba lazima aende kwa nyumba kubwa, mahali mtoto wake atalala na ka house girl wake. Sawa sawa, si unakuja unakasirika, unakasirika kwa nyumba ya watu kwa nini? Mama ujipendi. Sai endeni kwa Mweni Bespoke. Endeni mnunue shamba. Wale mko na ndoto ya kununua shamba. How trust familia yako. For me upande wa shamba mnitoe hiyo, nilisema sijakuja Saudi kujenga. Sijakuja Saudi kununua shamba. Nilikuja kusomesha watoto wangu. Hiyo ndio aim ilinitoa huku Kenya. Ukiwa na 50K unaenda una deposit. Ni kitu nimeshuhudia. Na kuna wasichana wenye amepea title deed, wakanionyesha hivi. Wamenionyesha. Outside there people trust me. Mtu anaweza kununua kitu na akuja niambie, Senje, hebu niangalilie iko sawa. Ni original ama ni fake? Usifikirie mimi. Ujiulize ni kwa nini nimebadilisha namba. Sasa situmii ile namba nilikuwa natumia. Nimeenda. Weka hapo na makasiriko yako na Tecno. Uki comment badala utafute tips na pesa, unakuja na Tecno yako ku comment kwa page yangu. Unajua simu natumia ni ya pesa ngapi? Samsung Ultra S26. Nimeenda.
Nyi kweli mmeona vile bedsitter imeomoka? Bedsitter ni noma si noma. Ni fire si fire. Anyway, nimekuja kuambia hivi, you guys don't hate on Senje. Senje alikuwa anajua kitu anafanya. Yeah, na tulikuwa aware kitu anafanya. Inaitwa marketing strategy. So msimchukie. Ndio nawaambianga ukiona kitu hiyo online don't take it serious. Yeah. Watu wako hapa shughuli. In fact, Senje leta namba ukunywe chai. Chai iko YouTube huko 11 hours 100K safi. Nye bedsitter ni noma. Ni kali bedsitter. We. Watu 11 hours 100K.
Enyewe bedsitter ni noma. Ni noma. Lakini mimi nawaambia tu msikuwe mnachukulia kitu mnaona online serious sana. Watu wako hapa shughuli mboka. Ya, kwa sasa ni hayo. Tupatane next time. Na muende ifike 200K by leo jioni if possible. Na ikimaliza one day ikuwe 300. Zingine zitakuwa zina drop mingi mingi. Au sio? Yeah.
Hii ni family room.
Family room ama tunachezea PS huku juu?
Eh, ndio hiyo family room, lakini sisi tutaifanya studio.
Hey, by the way, light, unaona kama hii light? Hii light inawaka vizuri, tutahitaji ma lights mingi. Ngoja. Ah. Hiyo. Unaona? Yeah. So, bado hii ni room ingine. Hapa pia inahitaji curtain. Sasa hapa tutaweka viti aje? L.
Kama ni studio. Kama ni studio lazima tutatumia kama background.
Oh, tutatumia hii kama background. Yes. Yeah, juu light iko sawa na bado tuko na lighting zingine. Alafu hii ni mlango ya nne ya kutoka nje ya balcony.
Ya balcony.
Hii ni balcony ya juu ya kutoka nje. Umeona hapo nje? Imefungwa hapa chini. Yeah. So, hii umesema hii room inaitwanga aje?
Family room.
Oh, family room. Sasa hii ni room number. Hii ni room number
Second bedroom.
Second bedroom. This one now is for my kid. Nataka nikae karibu na yeye. Mahali nitakuwa nasikia wakipiga nduru, lakini huku naweka CCTV. Si watoto lazima tu waone hata wakiwa naweka CCTV huku, lakini pia tutaweka CCTV for security yetu huko nje, si ndio? Sasa this one is for my kid. Akuje sasa hapa ni room ya mtoto wangu na bado ni en suite. Side hii kuna choo, side hii ya kubrush meno na kadhalika. Alafu kuna shower, bado kuna shower. Naona bado zinatengenezwa, ni mpya mpya by the way, zinafixiwa. Tukihama itakuwa kila kitu iko sawa. Yeah, this is mtoto anaanza kuoga peke yake akiwa miaka ngapi? Wangu atakuwa anaosha, anajioshea hapa, anajifunza kila kitu. Nikilearn by time kwa hii journey ya uzazi. So pia kwa hii room nataka kuweka nini? Unaonanga room ya watoto vile inakuanga, kama ni boy anaekewa blue nini hizo madoli, ndio nikie stima ikienda anaona tu madoli kwa ukuta zenye hazimove kama hakuna Cocomelon. Kama ni demu naweka pink. Na pia kuna wardrobe ya mtoto ya maromba, hiyo ni maromba. Huko juu maybe ma shorts na matop zake. Hapa hivi masocks zake, ma innerwear. Hapa hivi ma gift. Kina Edi wakimpea pesa tuna save hapa ya school fees. Yeah, so wardrobe yake.